Wakazi wapatao 150 kutoka Amerika ya Kati wakwama kwenye mpaka wa Marekani na Mexico huko Tijuana. Na wakazi kutoka Kenya huko Atlanta, Georgia wafanya maonyesho ya utamaduni. Na moja kwa moja basi wiki hii tunaanza na habari ya wahamiaji wapatao takriban 150 waliosafiri kwa kutumia mabasi, treni, miguu kutoka huko katikati ya Marekani kuja huku Marekani kaskazini. Watu hao wengi wao wamekwama katika maeneo la mpakani kule Tijuana, Mexico. Lakini nini kinatokea hapo Mexico kwenye mpaka? Tuungane na mwenzangu Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Wakiwa wamegubikwa na hisia, zaidi ya wahamiaji 150 wamekaribia kukamilisha safari yao kuelekea kaskazini wakitokea Amerika ya Kati ambako wengi wanadai wanakimbia kutokana na ghasia.
No voy a volver a ver a mi hija mientras que aquí.
Nchini mwetu Honduras tayari wengine wamekufa. Sitaweza kumwona binti yangu tena, lakini hapa tulipo labda nitapata nafasi ya kumwona tena akiwa upande wa pili wa mpakani ndani ya Marekani. Kuna uwezekano wa kuonana tena.
Sheria za Marekani zinaruhusu mtu kuomba hifadhi iwapo atatoa ushahidi wa kutosha kuwa maisha yake yapo hatarini. Lakini baada ya kufika kwenye mpaka wa Marekani na Mexico, wahamiaji hao wameendelea kungojea kwa muda mrefu kabla ya kuhudumiwa. Maafisa wa uhamiaji wanasema kuwa kiingilio hicho cha mpakani kina uwezo wa kuhudumia watu 300, lakini kwa sasa kimejaa waomba hifadhi.
Wanasema watahudumia watu nafasi itakapopatikana, lakini inawezekanaje kuwa serikali ya Marekani yenye nguvu zaidi duniani na yenye utajiri mkubwa haina uwezo wa kuhudumia wahamiaji 200 walioko hatarini? Siamini hilo.
Wahamiaji wengi wameweka kambi katika mahema madogo madogo nje ya kituo hicho wakiwa na mizigo yao kwa karibu wiki moja sasa.
If they touch our property, if they touch our
Wakigusa mali yetu, wakigusa nchi yetu, au unapowakamata na kuwaachilia huru ndani ya nchi, hilo halikubaliki. Tunahitaji kubadili sheria.
Watu wanaotafuta hifadhi kwenye mpaka na Marekani wanafuata sheria. Maafisa wanaolinda mpaka wa Marekani na Mexico wenye urefu wa kilomita 3,000 huwa wanahimiza wahamiaji kutumia maeneo rasmi yaliyowekwa.
We understand that they have a dream, they have a need.
Tunaelewa kuwa wana ndoto na wana mahitaji pia. Hata hivyo, kuna sheria za hapa Marekani ambazo ni lazima tufuate.
Miongoni mwa wahamiaji kwenye msafara huo, takriban nusu yao ni watoto walioandamana na wazazi wao. Sio wote wanaotarajia kupewa hifadhi. Mimi ni Harrison Kamau, Sauti America.
Asante sana Harrison Kamau. Na basi katika Washington Bureau wiki hii vile vile tuelekee huko Atlanta. Naungana na mwenzangu BMJ Murithi ambaye alikuwa kwenye tamasha la raia wa Kenya wanaoishi hapa Marekani.
Ni tamasha zilizohudhuriwa na maelfu ya watu, wengi wao wakiwa Wakenya wanaoishi katika majimbo mbalimbali hapa Marekani. Wasanii, vyakula vya kiasili, muziki kutoka jamii tofauti tofauti za Kenya, vinyago na mifano ya vyumba vya kizazi cha zamani ni baadhi tu ya vivutio vingi vilivyoleta tabasamu kwa wengi waliohudhuria. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni sahau tofauti za kikabila bila kusahau mila na desturi za jamii tofauti.
Unasaidia watoto wetu sana, sababu wengi wao hawakuwa wanajua mamila zetu za Kenya.
Baadhi ya walioshiriki waliyapa maonyesho hayo taswira ya maisha ya vijijini katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Ukabila ni jambo ambalo limeathiri nchi yetu kama Kenya, wa Kenya, na efforts ama juhudi moja tumejaribu kutia ni kuimarisha tamaduni zetu na kueleza Wakenya kwamba tamaduni zetu ni nzuri na sio vyombo vya kutumia kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za tofauti zetu.
Lakini labda kilichowavutia wengi zaidi ni muziki wa asili kutoka kwa jamii kama vile Wamasai ambao wanapatikana katika nchi za Kenya na jirani yake Tanzania.
Inaleta Wakenya wote wanaungana. Wacha vile yuko Kenya wanatengana hivi kisiasa ya pesa nane. Kitu bure hiyo. Sasa hapa tumekutana, mimi Masai, miko Kikuyu, iko Kalenjin, iko nini? Si ndio unaona?
Wadadisi wanasema kwamba kufuatia kipindi kirefu cha uhasama uliojidhihirisha kati ya Wakenya wanaoishi katika nchi za nje, hususan hapa Marekani, baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Kenya mwaka uliopita, Wakenya wengi wakitumia hususan mitandao ya kijamii kuwatukana wenzao, basi huu ni wakati muafaka kwa jamii mbalimbali kufanya tamasha kama hizi tulizoshuhudia hapa ili kutafuta uwiano au utangamano wa kitaifa. BMJ Murithi, Sauti ya Amerika, Atlanta.
Asante sana BMJ Murithi kutoka huko Atlanta, Georgia. Na kufikia hapa ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka Washington DC. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.